Mama, mtoto ana hali mbaya sana, kwa nini mnamweka ndani? Huyu anahitaji matibabu ya haraka. Akaambia, mwanangu, nafahamu, nimehangaika, nimekwenda mpaka Damascus, nimeambiwa kuna daktari anaitwa Dr. Hisham, daktari wa watoto. Nasikia na safari nyingi, gharama kubwa, sina mtu wa kufikia pale. Nimekaa siku mbili tatu, nimerudi. Nilichokifanya mimi kila siku na usiku naamka kwenye musalla namlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ee Mwenyezi Mungu, mjukuu wangu yatima, mgonjwa, mponyeshe, wewe ndio mponyaji. Dr. Hisham ni daktari bingwa wa maradhi ya watoto, maradhi ya moyo. Siku moja anakwenda kufanya operation Jordan, nchi ambayo inapakana na Syria. Amechukua ndege ndogo ili awahi operation kule. Lakini alipofika, kabla hajafika Jordan, katikati mvua kubwa na radi, na zile ndege ndogo hazihimili mikiki mikiki ya radi na upepo. Rubani akamwambia dokta, hatuwezi kwenda, tunatafuta kiwanja cha ndege cha karibu hapa katika sehemu hii tutue mpaka mvua ishe. Kweli wakashuka, mekaa muda mrefu, kila akiangalia time tutachelewa appointment. Anaambia tuondoke bana, mimi siwezi kuondoa ndege hapa mpaka mvua ikatike. Kama una haraka sana dokta, unaweza ukakodisha taxi, sio mbali sana, kama kilomita 250 zimebaki mpaka unaingia Jordan. Rafika. Kweli dokta akachukua taxi, akachukua mizigo yake, akamishia kwenye taxi, ameondoka. Njiani wanakwenda, kabla hawajafika mpakani, mvua imezidi na dereva haoni mbele. Mvua kubwa sana, haoni kabisa yani. Kaambia dokta, bwana, mimi kama dereva nikiendelea tutakufa njiani. Mimi siwezi kwenda tena. Sasa tufanye sasa tupumzike mpaka mvua itulie. Akaona kuna nyumba pembeni pale, taa inawaka kwa ndani. Kaambia tukapaki pale kwa sababu sisi kuna binadamu, hata tuombe chochote kile tusaidiwe. Wale wakaenda wakapaki kwenye ile nyumba, mara akifungua bibi mzee mlango usiku, kaona wageni, karibuni karibuni, kama tabia za Kiarabu, karimu kwao ni upo. Karibuni, kawakaribisha ndani, sebleni, tende, kahawa. Bibi mzee, mmetokea wapi? Mnakwenda wapi? Mnafanya sasa? Kila wanaongea naye, mara kuna sauti ndani inatoka, mtoto analia. Mama yule anaingia, bibi anaingia ndani, anamnyamazisha, anarudi. Kama mara tatu hivi. Dokta ni daktari, yani ana uzoefu. Akamwambia, samahani mama, nasikia kila mara mtoto analia ndani, lakini sauti yake inaonekana kama mtoto mgonjwa. Sauti inaonyesha. Sema kweli ni mjukuu wangu yatima mgonjwa, anaweza nikamuona? Sema tafadhali. Kaenda akamwangalia, akamwangalia kwenye macho, akafungua mdomo na nini, kampima na vifaa vyake kwenye gari. Karudi kamwambia, mama, mtoto ana hali mbaya sana, kwa nini mnamweka ndani? Huyu anahitaji matibabu ya haraka. Akaambia, mwanangu, nafahamu, nimehangaika, nimekwenda mpaka Damascus, nimeambiwa kuna daktari anaitwa Dr. Hisham, daktari wa watoto. Nasikia na safari nyingi, gharama kubwa, sina mtu wa kufikia pale. Nimekaa siku mbili tatu, nimerudi. Nilichokifanya mimi kila siku na usiku naamka kwenye musalla namlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ee Mwenyezi Mungu, mjukuu wangu yatima mgonjwa, mponyeshe, wewe ndio mponyaji. Subhanallah. Dokta anasema alishindwa kujizuia, machozi yakawa yanamtoka. Na bibi anashangaa, analia nini? Kama mimi ndio Dr. Hisham. Mimi unayeniona mbele yako ndio daktari bingwa wa watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa dua zako za usiku ulizokuwa unaziomba ameiteremsha ndege yangu sehemu ambayo nilikuwa siendi. Amenichukua kwenye gari, amenileta mpaka nje ya mlango wako kwa dua uliokuwa ukiomba kwa ajili ya mjukuu wako. Huyu mgonjwa si kama wagonjwa wengine, huyu nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye kitabu akaandika, katika kazi nilizozifanya katika maisha yangu ya udaktari, hakuna kazi ninayoithamini kuliko ya kumtibu mtoto yule, kwa sababu ni kazi ambayo nilitumwa na Allah, sikuchukua hata shilingi. Yani ni kazi nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya dua ya bibi. Kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuletea kila unachokihitaji mpaka mbele yako. Uwe na yakini kwamba unayemuomba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, ni karimu na anasikia.
Hadith Media, maisha ni hadithi tu.